My point. Yaani amekugoma naambia okay, sawa tu. Mimi niko sawa lakini naachana na wewe ninaendelea. Haleluya.
Amen.
Lakini the moment mnaanza kuvutana, mnaanza kusemezana, mnaanza hiyo mvutano, hapo ndipo sasa unajiingiza kwa mikono yao. Hey, haleluya.
Amen.
Number one, kuna sauti lazima uignore. Number two, kuna sauti lazima ukaunte. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ai, Bwana asifiwe.
Amen.
Upambane nayo. Haleluya.
Amen.
Uambie hiyo sauti, wewe, mimi nitaongea kinyume chako. Haleluya.
Amen.
Unasema sitaendelea, mimi nitaendelea. Haleluya.
Amen.
Unasema sitajenga, mimi nitajenga. Haleluya.
Amen.
Unasema sitamaliza, mimi nitamaliza. Haleluya.
Amen.
Kuna sauti zingine you must counter. Haleluya.
Amen.
Hey, haleluya.
Amen.
Usiseme tu ameongea na ikamaliza. Hapana. Geuka mwambie mimi sio wa kukufa. Haleluya.
Amen.
Hey, haleluya.
Amen.
Mwambie mimi sio wa kumalizwa, mimi nitaishi. Haleluya.
Amen.
Wanaweza kukwambia live live, tutakumaliza. Geuka umwambie mimi nimebeba damu ya Yesu, siwezi nikamalizika. Haleluya.
Amen.
Usinyamaze. Haleluya.
Amen.
Ah, haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako some sound. Okay, maybe acha nipeane direction. Hii toilet yetu kwa sasa itumiki. Ukiwa unaenda choo unaona tu direct. Unaona hiyo pole, nilianza na mambo mengi. Masi wewe nimekuambia wewe ni Asha, Edith wewe ni Asha. Ukitaka tu unatoka tu direct, kuna gate hapo, unaenda direct utapata toilet hapo. Nzuri sana. Hii yetu tuna doni tunaweka toa choo hapa. Ni 850 tu. Naamini Mungu tukipata 850 tunakuwa na toilet ndani ya kanisa na hakuna kusumbuka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni by the way. Hallelujah.
Amen.
What am I saying? Kuna sauti lazima ufungue kinywa ufanye nini? Uongee. Hallelujah.
Amen.
Wanakuambia mimi naenda Kakamega, nitakuendea kwa wachawi wa Kitui. Mwambie enda kwa wachawi wa Kitui, mimi naenda kwa Yesu mganga wa waganga. Hallelujah.
Amen.
Hey, hallelujah.
Amen.
Unajua kuna mama moja siku moja nilikuwa ninafunza tuition mahali kule. Mama alikuwa mjamzito. Mama mwingine akamwambia, hey, wewe tutaona kama utazaa. Utajua mimi ni Mluhya au utazaa vizuri. Yaani mama akaanza kubabaika. Akaniambia, pastor, nilikuwa mwalimu saa hizo. Teacher, unajua huyu mama watu wanamuogopa. Nikamwambia kitu gani? Nikaambia huyo mama, wewe umemaliza wengine, huyu mama atazaa na atazaa vizuri na akisikia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikamwambia umesema, lakini hata mimi kama mtumishi wa Mungu pia mimi nimesema huyu mama atazaa. Haleluya.
Amen.
Hey, haleluya.
Amen.
Sauti zingine lazima ukaunte. Haleluya.
Amen.
Wamekwambia watakuendea, waambie hata mimi nitawaendea. Haleluya.
Amen.
Waambie mtafanya, waambie hata mimi nitafanya.
Amen.
Maana kuna sauti we must counter in the name of the Lord.
Amen.
Tumepandwa hapa kwa Rubena, tumekuja na injili ya kusema kuna sauti ambazo lazima tutakaunta.
Amen. Amen. Amen.
Walisema kwa Rubena watu hawezi wakaokoka.
Amen. Amen.
Tumekuja kutangaza kwa Rubena watu wataokoka.
Amen. Amen.
Wamesema kwa Rubena ni mji wa masikini.
Amen. Amen.
Tumekuja kutangaza hapa kwa Rubena watu watatajirika.
Amen. Amen. Amen.
Wamesema kwa Rubena hakuna kizuri kinaweza toka.
Amen.
Tumeleta neno hapa kwa Rubena mazuri yatatoka.
Amen. Amen.
Hapa kwa Rubena watu wataoa.
Amen.
Hapa kwa Rubena watu wataolewa.
Amen. Amen.
Hapa kwa Rubena watu watajenga.
Amen.
Hapa kwa Rubena watu wananunua ploti katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haijalishi hata kama sasa tuko kwa nyumba ya matope, haijalishi hata kama sasa tuko kwa nyumba ya mabati, kuna neno linajua.
Amen. Amen.
Tumekuja kutangaza kuna Jehova anaweza akainua. Walisema wakasema, lakini nimekuja nikwambie kwa neema ya Jehova unaweza ukatoka. Chochote walisema hakiwezekani, nimekuja nitangaze kitawezekana, kitawezekana, kitawezekana. Waliosema haiwezekani, hata sisi tunasema inawezekana. Walisema walevi hawezi acha ulevi, tumekuja kutangaza kwa Rubena, walevi wataacha ulevi, wamhubiri Kristo in the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hivyo their voices you must learn to counter. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usizoee unaambiwa vitu na unanyamaza tu. Sema tu sawa tu. Mungu anajua. Hakuna maneno ya Mungu kujua. Bwana asifiwe.
Amen.
Ah, hallelujah.
Amen.
Unajua mimi nahubiri nikijua nahubiria watu 100. Hallelujah.
Amen.
Si ati najua tu sawa tu. Mungu anajua. Hakuna maneno ya Mungu. Tunamalizia na wewe hapa na hapa. Umesema na mimi nasema. Hallelujah.
Amen.
Hey, Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako tunamalizania hapa hapa. Hapa mahali umesemea ndio mahali nitakujibia na ndio mahali inaishia. Haleluya. Sitangojea uende kwenye unaenda. Hapa hapa umesema, hata mimi nitasema. Ninatangaza hiyo boma yenu ambayo waliongea. Hata wewe angalia hiyo boma na utangaze hii boma inaweza inuka. Hii boma inaweza leta digrii. Hii boma inaweza jenga ghorofa katika jina la Yesu. Kwa hivyo kuna sauti you must counter. Hallelujah.
Amen.
Hey, hallelujah.
Amen.
Na tumekuja kucounter. Hallelujah.
Amen.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua si, mimi sijakaa Ruben sana. But I know kuna vitu zimesemekana. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata wanasema mengine ni kawaida, ni kawaida. Ruben wanajua huko, hey, hiyo ni mji inajulikana.
Amen.
Lakini tumeleta Yesu na tunatangaza Ruben itakuwa tofauti. Haleluya.
Amen.
Na nambari ya tatu, kuna sauti lazima unyamazishe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo nataka tuongelee leo. Kuna sauti lazima ufanye nini? Unyamazishe, ufunge hiyo midomo yao. Haleluya.
Amen.
Nyosha mikono yako juu, sema Jehova, natangaza kuna midomo lazima yafungwe.
Jehova, Kuna midomo Lazima yafungwe.
Sema kuna midomo lazima inyamazishwe.
Inyamazishwe.
Kuna midomo inaongea kinyume na ndoa yangu. Kuna midomo inaongea kinyume na biashara yangu. Kuna midomo inaongea kinyume na kazi yangu. Kuna midomo inaongea kinyume na watoto wangu. Leo kwa jina la Yesu ni lazima yanyamaze, ni lazima yafungwe katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Unajua napenda Jehova. Nilipokuwa soma maneno ya Danieli, ndugu Boni, unajua Danieli aliporushwa ndani ya tundu la simba, miujiza ya kwanza ilikuwa ni gani? Simba walifungwa midomo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ayayayaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako miujiza ya kwanza ya Danieli ilikuwa ni kwamba wale simba walifungwa midomo.
Miujiza ya kwanza Danieli Ilikuwa ya kwamba wale simba Walifungwa midomo.
Hey, haleluya.
Amen.
Kabla yatolewe appetite, naamini kwanza Mungu alifunga midomo yao, na ndio sababu maandiko inasema wakati Danieli aliingia ndani ya tumbo la simba, ile simba ilifungwa midomo. Natangaza asubuhi ya leo, na midomo yoyote ambaye adui amefungua lazima ifungwe katika jina la Yesu.
Amen.
Hey, haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua wale simba hata kama hawangemmeza Danieli angeingia ndani ya mdomo. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema mimi sitaingia kwa mdomo yoyote.
Mimi sitaingia Mdomo yeyote.
Sema watoto wangu hawataingia kwa mdomo ya simba yoyote.
Wangu hawataingia Mdomo ya simba yoyote.
Sitaki tu niokolewe na simba. Mimi sitaki kuingia hata kwa midomo ya simba katika jina la Yesu.
Amen.
Unajua ukisoma Psalms 124, one of the scripture ya maandiko ya kanisa hili ni kwamba Biblia inasema walikuwa wamefungua midomo yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu nisomee Psalms 124 verses 3 to 4. Bwana Yesu asifiwe. 124 verses 1 mpaka 4. That's a backbone scripture of this church. Tutakuwa tunairudia sana. Kama sio Bwana alipokuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa, kama sio Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, sikia hapo hapo hapo, wangetumeza hai. Bwana sifiwe. Ni kumaanisha nini? Walikuwa wamefungua midomo, wako tayari kukumeza. Nimekuja nitangaze neema ya kanisa hili haitakubali umezwe na midomo ya adui yako.
Yeyote yule ambaye anasikia sauti yangu, yeyote ambaye atajiunga na sisi, ninatangaza neema, hautamezwa na midomo ya maadui zako. Wangetumeza, haleluya.
Amen.
Imagine wamefungua midomo, si wakuume basi, wamefungua midomo wakumeze. Haleluya.
Amen.
Hey, haleluya.
Amen.
Fanya hivi kidole, sema mimi sitatoshea kwa midomo ya maadui zangu.
Mimi sitatoshea kwa midomo ya maadui.
Sema hawatanimeza, hawatameza pesa zangu.
Hawatanimeza. Hawatameza.
Katika jina la Yesu. Unajua hii ni kanisa la kinabii. Sema hawatameza pesa zangu, Hawatameza pesa zangu.
Hawatameza pesa.
Unajua kuna pepo ya kumeza pesa, unapata inaenda, unapata inamalizika, unafanya biashara na biashara ikusaidii, maana kuna pepo ya kumeza mali yako. Nimekuja nitangaze chini ya neema hii kanisa, hakuna pepo yoyote itakumeza in the name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
Hey, hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo kuna midomo ilifungwa, hawangefungua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wangetumeza tukiwa hai. Hawa ni watu wabaya, hata wakupei time ukufe. Bwana asifiwe.
Amen.
Wajaluo wangesema ne ni wage kumwonyo ngili, kukumwonyo ngili live live. Sijui Kiluhya amesemaje, sio kutafuna, una. Nyinyi ni Waluhya au mjapotea town kama mimi nimepotea. Kuna kutafuna na kuna kumeza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumeza ni nini kwa Kiluhya yenu? Haya, mimi inaitwa muonyongili. Kumwonyongili ni kumaliza hata utafuni. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kuna watoto wanaweza meza hata nyama, atafuni na inaenda ikiwa yote. Natangaza kwa jina la Yesu, hakuna mtu atameza kilicho chako. Haleluya. Wachawi na waganga hawatameza mali yako. Wachawi na waganga hawatameza baraka zako. Wachawi na waganga hawatakumeza in the name of Jesus. Haleluya.
Amen.
Sauti ya kunyamazisha. Number 1, we must silence the voice of fear. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Numbers 13:33. Niweke koma pale. Tuingie kwa sifa, alafu tukuje na neno na tuchukue meza ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Aha. Tuchukue meza ya Bwana. By the way, hii kanisa tutakuwa tunachukua Holy Communion every Sunday. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna ufunuo Mungu amenipea ndugu yangu Boni. Tunadharau meza ya Bwana lakini iko na nguvu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama Mkristo ataelewa what is there in the Lord's table, very powerful. Bwana asifiwe sana.
Amen.
And that will be our culture. Tukiwa 100, tukiwa 1000, tukiwa wawili tutaimeza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
13:33 inasema nini? Numbers 13:33.
Wakawaleta wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi waliyoipeleleza.
Aha.
Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza, nchi inayo wala watu wanaoikaa. Na watu wote tuliowaona ndani yake watu warefu mno.
Aha.
Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili, wakajiona nafsi zetu kuwa kama mavazi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Na watu wote wakaogopa. Bwana asifiwe. Kuna mstari hapo chini nasema watu waliposikia hivyo wakaogopa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ai, Bwana asifiwe.
Amen.
Kama kuna roho lazima unyamazishe. Sauti ya uoga lazima inyamaze. Bwana asifiwe.
Amen.
Ai, Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna sauti ya kukuweka uoga. Haleluya.
Amen.
Haitawezekana, haiwezi, haijaiwezekana. Asubuhi ya leo na Sunday ya leo nimekuja nitangaze sauti ya uoga lazima tunyamazishe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ai, Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua uoga is a very bad thing. Fear is one of the Ambia mwenzako fear is a very bad thing.
Fear is a very bad thing.
Hata tukiingia hapa, Kama tutawahi inuka, lazima tushinde fear. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ai, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, hii kanisa ndio itoboe na tuende na tuendelee. We must overcome fear. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ai, Bwana asifiwe.
Amen.
Hatuna uoga, hatutaogopa. Bwana asifiwe.
Amen.
We are not fearing. Hallelujah.
Amen.
Na nimekuja nitangaze Sunday ya leo, roho ya uoga haitatawala hii kanisa. Hallelujah.
Amen.
Nyosha mikono yako, sema roho ya uoga haitatawala hii kanisa.
Roho ya uoga Haitatawala hii kanisa.
Sema roho ya uoga haitanitawala.
Roho ya uoga Haitanitawala.
Naweza onekana mimi ni mdogo, naweza onekana sina uoga, naweza onekana sijasoma, lakini kitu moja nimekataa, mimi sitaogopa.
Amen. Amen. Amen.
Ok abi luor, mimi sitaogopa.
Amen.
Sema sitaogopa.
Sitaogopa.
Sema sitaogopa.
Sitaogopa.
Naweza kuwa sijui Kizungu, lakini sitaogopa.
Sitaogopa.
Naweza kuwa sina kifua kubwa, lakini sitaogopa.
Sitaogopa.
Naweza kuwa mimi ni mfupi, lakini sitaogopa. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo lazima unyamazishe nini? Hiyo mradi uko nayo, hiyo plans una make. Hao Wanaisraeli wanaenda kuingia kwa nchi ya ahadi, wanaenda wanaambia, unajua nini? Wale watu ni wakubwa, hata wanakula watu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu isikie hiyo ripoti, wanaambiwa nini? Wale watu wanakula watu, watu wala watu, watu wakubwa, giants, all these other things. Na Biblia inasema wakaingiwa na uoga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Let me tell you, usiogope hata kama huna kenye wanataka, but don't allow fear to enter your life. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nyosha mikono yako, sema, ewe Bwana, ninanyamazisha sauti yoyote ya uoga ambayo inaongea kwa maisha yangu.
Ee Bwana, nyamazisha sauti yoyote ya uoga Ambayo inaongea kwa maisha yangu.
Vitisho vyote nimepewa
Vitisho vyote nimepewa kwa biashara, kwa kazi, kuhusu Disemba, nanyamazisha hiyo uoga In the name of Jesus.
kwa biashara, kwa kazi, kuhusu Disemba, ninanyamazisha hiyo uoga in the name of Jesus. Ati unaogopa kwenda nyumbani ati Disemba kwa sababu ya accident? Enda nyumbani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hey, Bwana asifiwe.
Amen.
Oh, unajua Disemba inakwanga mbaya. Wewe magari, hata umesikia accident ingine jana, unasikia, wachana na mambo hayo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nimelindwa na damu ya Yesu na nimebebwa na neema. Safari zote nitaenda, nitafika. Haleluya.
Amen.
Ai, Bwana asifiwe.
Amen.
Na sitaogopa Disemba. Haleluya.
Amen.
Wengine hata wanaogopa kwenda ushago. Unajua ule auntie yako anaroganga watu wako. Unajua sijui nani na fulani anakuanga pale. Mimi nitaenda. Haleluya.
Amen.
Ameroga wengine, wewe hatakuroga in the name of Jesus.
Amen.
Taomba tusimame tu tusifu na hii sifa. Sijui kama tutapata hii. Kuna beats tunaweza piga hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Iko Bluetooth pale yako, iko na hizo keyboard ama ni yake? Haina. Tafuta beats.